Aliyejua hasa hapa kimezungumzwa kitu hamna dalili, watu wameropokwa, kisha akawa anafuata anafanya. Na aliyejua akasema hapa kimezungumzwa kitu hakina dalili, mie sikifuati, sifanyi. Sijui katika magurupu haya mawili nani atakuwa mpumbavu. Huyu mwenye kitabu hichi asema hivi. Na huko maulidini wanapokwenda watu, hata kama mtume atakuja, basi msifikiri kwamba nyote mnaweza kumuona mtume. Kumbe wanaoweza kumuona mtume maulidini ni watu special, ni watu maalum ambao si mimi na wewe. Kwa mimi na wewe tujipambe twende, hiyo nafasi hatuna ya kumuona mtume. Wanaomuona mtume peke yao, kisha ndo wanatudanganya pale. Nilikuwa na mtume hapa sasa hivi nazungumza naye, akaniambia haya maulidi ni mazuri, msiyawache, endeleeni kuyafanya. Mwingine akasema nilikuwa nimesinzia hapa kidogo, sasa hivi kanjia mtume akanipa mkono akaniambia congratulations, maulidi dumu nayo. Muongo wewe, muongo. Katika darsa ya jana tulikuwa tunajibu swali kuhusiana na kauli ambayo imesemwa kwamba wamesikilikana baadhi ya watu wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwepo, anahudhuria maulidini pale. Kwa hivyo swali limekuja, kwanza, hii kweli au uongo? Mtume anakuwepo? Aljawab tukatoa jana kwa mujibu wa maelezo ya vitabu tulivyovisoma jana, hili jambo ni uongo na ni katika mambo ambayo yametungwa tungwa na watu. Watu wanasema sema, lakini hakuna dalili ya kisheria, dalili ya kutoka kwenye Qur'an au kwenye Sunna yenye kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anahudhuria katika hafla ya maulidi. Lakini haya ni maneno yanasemwa na watu. Sasa nikasema leo insha Allah tutaanza kudondoa dondoa katika kitabu hiki cha Barzanji baadhi ya mambo ya uongo uongo, mfano wa hili la Mtume kuhudhuria sallallahu alaihi wasallam katika maulidi. Mambo haya ya uongo uongo yamo mengi humu kwenye Barzanji, halafu haya yanasomwa kwenye maulidi na watu huitikia sallallahu alaihi sallallahu alaihi. Ni uongo ushasemwa wazi kabisa, kisha hawafikirii kwamba itikadi yao ni mtume yuko pale, mtume yuko, wanamdanganya na yeye mtume ameharamisha kusema uongo sallallahu alaihi wasallam. Tena uongo unaomhusu yeye wanadanganyana pale pale. Haya mambo ya muhimu kwenye Barzanji. Sasa itikadi hii iliyomo kwenye Barzanji, nataka nikuonyeshe kwamba kabla hujaenda maulidini, hebu yafahamu haya majafafa na makavya kavya walionayo hawa watu. Kisha ukishakuelewa utachukua maamuzi mwenyewe, utakwenda huendi. Huyu mwenye Barzanji anasema kwamba sisi twasimama kwa tashkhisi dhati al-Mustafa, twaitakidi kwamba dhati ya mtume imehudhuria hapa. Huyu mwenye kitabu hichi Barzanji katika ukurasa wa 123 kwenye kitabu hiki cha Barzanji anasema hivi, ukurasa wa 123 anasema waqad sanna ahlul ilmi wal fadli, na kwa hakika wameweka sunna wanawavyuoni na watu wenye fadhila, wattuqa, na watu wenye uchamungu, wameweka sunna qiyaman, kusimama, ala aliqdami, tena maa husni imani, pamoja na iman, yani uwe na hali ya umakini wa hali ya juu wakati umesimama pale kwenye kisimamo, yani unyenyekevu wa hali ya juu. Ehe, twamuuliza wewe mwenye Barazanji, tukisimama pale, wewe mwenye Barazanji waitakidi nini? Mwenye Barazanji huyu anasema twasimama bitashkhisi dhati al-Mustafa wa huwa hadirun. Haya maneno ni safi and clear, kwa lengo la kuitukuza na kuimithilisha, kuiheshimu dhati. Ukiambiwa dhati maanake ni ile physically, ule mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kitu kinaitwa dhati na kuna kitu kinaitwa maana. Adhat shay'un mahsus na maana ghair mahsus. Bitashkhisi dhati al-Mustafa, kwa kuiheshimu na kuitukuza na kuikaribisha dhati. Maanake huyu mwenye Barzanji itikadi yake mtume yupo physically, dhati al-Mustafa wa huwa hadhirun, hali ya kuwa amehudhuria pale. Bi ayi maqamin fihi yudhkaru baldani, pahala popote anapotajwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tena sio kwamba anakuwepo tu baldani, bali huwa anakurubia, yupo karibu sana pale pahala.
Huyu mwenye Barzanji anasema maneno haya. Kuna bwana mmoja anaitwa Al-Hashimi, tena huyo naye ni mtu wa maulidi vile vile, ameandika kitabu kinaitwa Al-Ihtifalu bil Maulidi Nabawi, kusherehekea maulidi ya Mtume, baina almuayidina walmuaridin, baina ya wenye kusapoti maulidi na wenye kupinga maulidi. Huyu bwana kaandika kitabu hicho, kisha akawa anaeleza yale mambo yake. Huyu msikilizeni anaposema yeye kuhusiana na kusimama. Tukisimama tunasimama kama anavyosema mwenye Barzanji, tunapokea na kukaribisha dhati, Mtume anaingia kwa dhati yake, au tunasimama vipi? Huyu anasema hivi, asema laisat illatul qiyami, siyo sababu ya kisimamo hiki. Kisimamo tunachosimama kwenye maulidi siyo sababu. Alumum huwa hudhuruhu sallallahu alayhi wasallam, kwa ujumla si sababu kuhudhuria Mtume. Huyu mwenye maulidi anampinga mwenye Barzanji mwenye maulidi kwenye nukta ya kusimama. Itikadi za tofautiana hapo, ndio ujue kwamba watu wakiwa hawana msimamo thabiti juu ya jambo, huyu ajiropokea hivi, huyu ajisemea hivi. Mwenye Barzanji asema Mtume yupo sasa, huyu asema sababu ya kisimamo sio hiyo bwana mwenye Barzanji, bwana usiwapakie watu tu ukawapeleka, au adami hudhurihi, au kutokuhudhuria, yani kwamba kuhudhuria Mtume kutokuhudhuria, sio sababu ya kisimamo. Ehe, hatuambie wewe sababu ya kisimamo nini? Asema wa innama nuktatuhu huwa istihdharu halati alwilada. Sisi bwana twazingatia kisimamo ni kule kuhudhurisha na kufikiria ile picha ya wakati wa kuzaliwa Mtume. Kwa huyu anasema sisi ukitutajia tu yale mazazi tu ya Mtume, awepo asiwepo, sisi twasimama. Yaani kwa mfano hapa mimi naanza kuzungumza Mtume alizaliwa Maka ikawa hivi, nyote simameni sasa. Ndio kwa mujibu wa itikadi ya huyu. Istihdhar halati alwilada, kuihudhurisha ile hali ya kuzaliwa Mtume. Wama najama an hadha almauludi, na yale yaliyokuja kupatikana kutoka kwa hichi kilichozaliwa, yani yale mambo matukufu tukianza kuyataja yaliyopatikana kwa sababu ya Mtume, min khairat, katika khairi nyingi, ammatil khalaiq, ambazo zimewaenea viumbe. Tukisimama kwenye maulidi, huyu anamwambia Barzanji sivyo hivyo wanavyosema wewe, kwa sababu Mtume anakuja. Hapana, sisi wasimama kwa sababu tu ya kutukuza ile sababu ya Mtume kazaliwa, na kwa sababu baada ya kuzaliwa zikapatikana kheri nyingi. Anasema fakana alqiyamu, zama anapomaliza huyu, kimekuwa kile kisimamo ta'dhiman lidhalika alhadath, kulitukuza tukio lile la kuzaliwa Mtume, sio kwa sababu yupo pale uhalisia wake. Anasema wali sahibihi, na kumtukuza yule ambaye limemkuta tukio hilo. Hapo unakuta kuna mgongano baina ya watu wenye maulidi wenyewe. Mtume anakuja maulidini, mwenye Barzanji anasema maulama wameweka sunna tuitukuze na heshima ya dhati ya Mtume maulidini pale. Huyu anasema tukisimama sisi si kwa sababu ya dhati ya Mtume yupo au hayupo, twasimama kwa sababu ya kukumbuka mazazi, kwa sababu Mtume kazaliwa. Pashapatikana mgongano hapa. Huyu huyu Al-Hashimi akaja akasema kwa ukali katika kitabu chake hicho alichokiita Al-Ihtifalu bil Maulid an-Nabawi baina al-muayyidina wal muaridin, akazungumza kwa ukali akasema katika ukurasa nambari 86 anasema wa anna ulama al-umma, kwa hakika maulama wa umma. Akisema hivi akusudii kwamba maulama wote, akusudia maulama wa masufi, yani maulama wa maulidi wale maulama wao wasulahaiha, na wale watu wema katika madhhabi ya kisufi, qad istahsanu alqiyama, wameweka sunna ya kisimamo, inapendezeshwa kisimamo, inda dhikri wiladatihi, wakati wa kutaja mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yakitajwa tu mazazi ya Mtume wakaweka sunna tusimame, ta'dhiman lahu, kwa ajili ya kumtukuza yeye. Kisha akasema hivi kwa ukali, faman saffaha ra'yahum, yoyote atakayeifanya kuwa rai yao ni rai ya upumbavu, mtu atakayewapinga hao wanaosema yakitajwa mazazi ya Mtume watu wasimame, akija akasema hiyo ni kauli haipo, atakayesema hivyo akaipinga ra'yahum jami'an, rai ya maulama wote hao wa kisufi, fahuwa safihu almakhdhul, huyo mtu yeye ndo atakuwa mpumbavu, tena mtu ambaye si mwenye kuungwa mkono, anaachwa potea mbali. Maana yake sasa sisi sote ambao tunapinga haya ya kwamba Mtume kahudhuria maulidini, yupo mwenye, sisi tunajua hawa wanaongea ongea tu wenyewe, hawana dalili wote hawa. Anaosema yupo kwa mwili wake, anaosema sijui yupo kivipi, wote hawana dalili, wanajisemea tu. Kisha nitakuja kukutajia mwisho huyu Huyu ndo akaja akavuka mipaka zaidi, alompinga Barzanji kwamba sababu ya kisimamo sio kwamba mtume yupo. Yeye kaja akazungumza maneno ya ajabu kabisa. Kama unayasikia haya alafu wewe unakwenda maulidini, huendi tena kuanzia leo. Nitakutajia, sio na wasiwasi, subiri hapo hapo. Huyu bwana akasema sisi sote wapumbavu, fahuwa safihu almakhdud, nyote nyie mtakaopinga kwamba kusimama wakati ya kutaja mazazi ya mtume, wewe utakuwa mpumbavu. Subhanallah. Ibn Taymiyyah anasema rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Iqtida'u Siratil Mustaqim katika ukurasa nambari 299 anasema hivi, naam, sikizeni vizuri, sawa, tunakubali wanawavyuoni anasema wamesema ni sunna kusimama wakati wa mazazi. Sasa Ibn Taymiyyah anasema wakipatikana wanawavyuoni kama hivyo wakazungumza jambo, twalichukua vipi sisi? Anasema naam, faqad yakunu mutaawilan, huenda mwanachuoni akafikia daraja ya kufanya ta'wil, kufanya ijtihadi, akawa anatoa fatwa kwa ijtihadi fi hadha shar'i, katika sheria yetu ya Kiislamu. Wapo wanachuoni wakubwa wanafanya jitihada. Anasema fayughfaru lahu, huyo mtu kama atafanya ijtihada kisha akafanya makosa, kama hawa wanaosema tusimame yanapotajwa mazazi ya nani? Ya Mtume, ni jitihada zao hizo kwa akili zao. Akifanya makosa Mwenyezi Mungu atamsamehe liajli ta'wilihi, kwa sababu ya ile jitihada yake aliyoifanya. Ni mwanachuoni, pengine kakusudia kheri, au sio? Lakini Mwenyezi Mungu atamsamehe idha kana mujtahidan alijtihada alladhi yu'fa ma'ahu 'anil mukhti, ikiwa atajitahidi katika ijtihada ambayo yule mtu anayekosea huwa Mwenyezi Mungu anampa msamaha. Mtume kasema wenye kujitahidi wako wangapi? Wawili. Imma atapata thawabu mara moja au atapata thawabu mara mbili. Atakayejitahidi akapatia anapata ujira wa kujitahidi na ujira wa kupatia, na atakayejitahidi akakosea atapata ujira mara moja. Kwa hivyo anasema huenda akasamehewa na Mwenyezi Mungu kwa jitihada yake aliyoifanya. Wayuthabu aidan ala jitihadihi, lakini pia Mwenyezi Mungu akampa thawabu kwa jitihada yake aliyoifanya. Kisha haya maneno atakamuyazingatie. Kwa nini sisi twawapinga hao? Yule ashatuita mpumbavu, sisi wapumbavu. Yoyote atakayewapinga mashehe wale ni mpumbavu. Twamwambia sisi tukiwapinga twawapinga kwa vigezo vya kielimu. Vigezo vya kielimu vyasema lakini mwanachuoni akisha kujitahidi, kashajitahidi mwenyewe huko, la yajuzu tibauhu fi dhalika, haijuzu kumfuata katika jambo hilo. Yeye kishajitahidi kisheria, sisi tushaona hapa kakosea, haijuzu wala haifai kumfuata katika hilo. Imma tupe dalili kwamba mtume yuko pale tusimame, au tupe dalili akitajwa mazazi ya mtume tusimame. Hakuna dalili baba, sisi tutapinga. Na wanachuoni wanatuambia haifai kumfuata katika hilo. Akasema kama la yajuzu tibau sair, kama ambavyo haijuzu kumfuata yoyote. Sikiza nukta hii, mwanachuoni yoyote haitojuzu kumfuata. Man qala au amila, atakayesema chochote au atakayetenda chochote, qaulan au amala, kwa kauli au kwa kitendo, akisema au akifanya, qad ulima sawabu fi khilafihi, ikafahamika usawa ni kinyume na hivi alivyosema huyu mwanachuoni wetu mtukufu mpendwa, kasema kauli au kafanya kitendo, hicho kitendo chake au kauli yake, qad ulima sawabu fi khilafihi, ikajulikana usawa ni kinyume na alivyosema yeye, hata awe mwanachuoni gani, hatuwezi kumfuata kwenye hilo. Usawa ni huu. Wa in kana alqailu, tazama alivyokuwa mwadilifu, anasema hata kama huyo aliyosema hayo maneno, awil fa'ilu, au huyo mwanachuoni aliyefanya hicho kitendo, maajuran au maadhura, anaweza akawa maajuran, Mwenyezi Mungu akamlipa thawabu kwa sababu kajitahidi, au maadhuran, au anaweza akapewa udhuru, maskini kajitahidi lakini kakosea, alikusudia kheri. Hata kama yeye atakuwa hivyo, lakini mimi na wewe tukishakujua usawa ni kinyume, haifai kumfuata. Kwa hivyo huyu bwana alivyotuita sisi wapumbavu, maanake hapa ni kukigeuza kibao sasa baina ya wasiokubali haya ya maulidini, akitajwa sijui mazazi ya mtume, sijui tusimame na nini na nini, hatukubali sisi kwa sababu wanavyuoni wamesema tukishakufahamu usawa ni kinyume, hatutakiwi kufuata haya. Baina ya wale wanaokubali wakasapoti, washaelewa kwamba wanavyuoni wao wamezungumza maneno pasi na dalili, mtume yupo, mtume anakuwepo hapa, akitajwa tusimame, wakawa wanawaitikia wanasimama. Na baina ya hawa waliosema sisi hatusimami kwa sababu tunajua kinyume ni hivi, sijui magurupu haya mawili nani mpumbavu. Aliyejua hasa hapa kimezungumzwa kitu hamna dalili, watu wameropokwa, kisha akawa anafuata anafanya.
Na aliyejua akasema hapa kimezungumzwa kitu hakina dalili, mie sikifuati sifanyi. Sijui katika magurupu haya mawili nani atakuwa mpumbavu. Huyu mwenye kitabu hichi asema hivi. Na huko maulidini wanapokwenda watu, hata kama mtume atakuja, basi msifikiri kwamba nyote mnaweza kumuona mtume. Mtume anaonekana na watu maalum. Yaani wale masharifu na mashehe wanaokaa mbele kule, wao peke yao wana uwezo wa kumuona mtume. Wewe na mimi ngurumatari, nenda maulidini mpaka utoke mvi za ulimi, humuoni mtume ng'o. Sasa manake si ndio ushapigwa mchanga hapo? Mtume yupo, usione wasiwasi, mimi namuona. Yaani mimi nakwambia wewe, mimi namuona yule pale kaka kashikatama hivi anafanya tasbih subhanallah. Nakwambia mimi namuona, wewe muone, lakini mimi namuona. Sasa wewe muone, si muongo wewe. Msikize, mimi simsingizi. Kwenye kitabu chake kwenye ukurasa nambari 87 asema hivi: wa innahu ba'da thubuti hudhuri al-anbiya'i ila baiti al-maqdis. Tukikubaliana kwamba imethibiti manabii wote walihudhuria Baiti al-Maqdis, yani siku ambayo mtume anatoka safari ya Isra na Mi'raj. Hili jambo limethibiti kweli, ni jambo sahihi kwamba manabii wote walifika katika Baiti al-Maqdis pale, kisha mtume akawaswalisha sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni dalili yenye kuonyesha kwamba mtume wetu ni mtume bora kuliko manabii wote. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Sasa anasema tukikubaliana hivyo kwamba imethibiti manabii walihudhuria mtume akawaswalisha, lilitmami bi rasulillahi, wamehudhuria pale kwa ajili ya kumfuata mtume kwenye ile swala aliyowaswalisha. Anasema fa innahu minas safahi. Huyu mzee anapenda kutumia neno upumbavu hili, sijui mara ya pili alitumia tena hapa. Asema utakuwa ni upumbavu, utakuwa ni upumbavu istiktharu hudhurihi majalis alkhairi, itakuwa ni upumbavu kama wewe utaona kwamba ni jambo kubwa mtume kuhudhuria maulidini. Umeelewa vizuri? Ikiwa manabii washakufa zamani, mtume alipokwenda pale Baitul Maqdis wakaja akawasalisha. Hapa pana khilafu baina wanavyuoni, walikuwepo manabii kwa roho na viwiliwili vyao au zilikuwepo roho tupu mtume akaziswalisha? Wapo Ibn Hajar al-Asqalani ameelezea haya katika Fathul Bari, wanasema zilikuwepo roho tupu isipokuwa Nabii Isa peke yake ndo alikuwepo kwa kiwiliwili kwa sababu yeye hajafa. Tuelewana vizuri? Kadhalika zipo khilafu baina wanavyuoni, lakini jambo hili limethibiti kabisa, hatuna mashaka nalo sisi kwamba mtume aliwasalisha sallallahu alaihi wasallam. Anasema kama utakubali mtume kawaswalisha manabii pale, kisha unakuja unapinga kwamba mtume hawezi kuhudhuria maulidini, wewe utakuwa mpumbavu. Sasa huyu unamuuliza swali la kitoto tu, yaani wewe unasema imethibiti manabii wamekuja, hatuna mashaka kwamba imethibiti. Haya, wewe tuthibitishie kwamba mtume anakuja ili usiwe wewe mpumbavu. Kesi ndogo tu. Yaani mnaelewa sijui? Imethibiti, hatupingi sisi manabii wamekuja. Kwa hivyo akili yako wewe ikikubali au ikikataa, madhali dalili ya kisheria imesema manabii walikuwepo na mtume kawaswalisha, hiyo hatupingi sisi. Ilikuwaje hatujui, lakini dalili imesema hivyo. Iwe ni kwa viwiliwili, iwe ni roho tupu, lakini wamekwenda, hatuna mashaka. Lau kama utatuthibitishia dalili mtume anakuja maulidini, wallahi hatutopinga. Lete dalili binafsi kwamba mtume anakuja maulidini, ili huu upumbavu tujue unaelekea kwa nani. Anasema utakuwa ni upumbavu kama utakataa mtume anakuja pale. Kisha akasema hivi, bado hatujafika tunapopataka. Tunapopataka ni hapa huko kwenye upumbavu na nini yake mwenyewe. Anasema wa an yarahu man nawwara Allahu basiratahu, na utakuwa wewe ni mpumbavu kama utakataa wale ambao Mwenyezi Mungu kawapa nuru ya macho kumuona mtume. Yani kama wewe na mimi tunakataa mtume hawezi kuonekana, yeye anakujengea hoja, hata sharifu huyu hapa basi hawezi kumuona mtume. Wewe ukasema ndio, hata huyo hawezi kumuona. Ukikataa hivyo wewe utakuwa ni mpumbavu. Min alkhassa, zamani alitumia hili, an yarahu man nawwara Allahu basiratahu min alkhassa, katika watu maalum. Kumbe wanaoweza kumuona mtume maulidini ni watu special, ni watu maalum ambao si mimi na wewe. Kwa mimi na wewe tujipambe twende, hiyo nafasi hatuna ya kumuona mtume. Wanaomuona mtume peke yao, kisha ndo wanatudanganya pale. Nilikuwa na mtume hapa sasa hivi nazungumza naye, akaniambia haya maulidi ni mazuri, msiyawache, endeleeni kuyafanya. Mwingine akasema nilikuwa nimesinzia hapa kidogo, sasa hivi kanijia mtume akanipa mkono akaniambia congratulations, maulidi dumu nayo. Muongo wewe, muongo. Lakini hii ni itikadi ya huyu bwana, anatuambia watu wanaweza kumuona mtume maulidini ni watu maalum alkhasa, sio mimi na wewe mtu yoyote. Haya, hebu tukompee, tunafungia kwa haya yaliyomo kwenye Barzanji na haya yaliyomo Kwenye kitabu cha huyu bwana cha maulidi hichi, mwenye Barazanji huyu anasema twasimama bitashkhisi dhati lmustafa wa huwa hadirun. Haya maneno ni safi and clear, kwa lengo la kuitukuza na kuimithilisha, kuiheshimu dhati. Ukiambiwa dhati, maanake ni ile physically, ule mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo kwa dhati yake, sio kwamba roho sijui inakuja roho, yupo mwenyewe. Katumia neno bitashkhisi dhatihi wa huwa hadhirun, kwa dhati yake anakuwepo. Tena sio kwamba yupo tu, tena dani anakurubia kabisa. Huyu mwenyewe Barazanji itikadi yake. Huyu anasema hatusimami sie maulidi kwa sababu hiyo. Tuelewana vizuri? Kisha huyo mwambie mwenye Barazanji, sio kila yoyote anasimama huwa anaisimamia dhati ya mtume na kumuona mtume. Hakuna anayeweza kumuona yoyote baba. Sisi masharifu vijukuu vya mtume mathalan kwa mfano, na mashekhe khas al-khawas wal khawas peke yao ndio wenye uwezo wa kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Mgongano na tanakudh, hii yote unajua imesababishwa na nini? Kugongana, huyu kapinga, sijui hatusimami kwa sababu hii, huyu tunasimama kwa sababu hii, huyu mtume yupo kwa kiwiliwili, huyu mtume yupo kiroho, huyu anasema watu wote wanaweza kumuona mtume, huyu anasema kuna watu maalumu peke yao wanaweza kumuona mtume. Yote haya ni kwa sababu hawa watu wanatumia akili hizi, akili zao hizi ndio zinawafanya wanakwenda hivi, wanayumba hivi, wanayumba hivi. Kitu kidogo tu, lete dalili ya kisheria inasema mtume anahudhuria kwenye maulidi, khalas intahat alqadhiya. Haya maneno huyu bwana katamka maneno mazito mwenye Barazanji. Insha Allah katika wiki ijayo moja baada ya moja nitaanza kuyapekua uongo, uzandiki uliomo katika kitabu hichi cha Barazanji, shirki zilizomo katika kitabu cha Barazanji. Hiki nitakuja nacho kabisa, nikisoma nasoma humu, wala siandiki humu. Naandika hivi kwa ajili ya kufanya kusimplify mambo ya kuja na vitabu hapa na kupekura huku na huku. Lakini hiki nikitaka kukisoma cha Barazanji nitakisoma tena kwa mahadhi. Mtu asije kaniambia husomi kwenye Barazanji, nasoma kwa mahadhi. Nitakuzuieni tumsitikie sallallahu alaihi, maana mzuka unaweza ukapanda hapa mkaitikia sallallahu alaihi, nitakuzuieni. Lakini haya tutayabambua inshallah moja baada ya moja kutoka katika kitabu cha Barazanji. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.